Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatano ya Juni 21, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele jana aliwasili nchini akitokea kwenye majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo na kupokelewa na mke wake na watoto wake na kumkabidhi tuzo zake alizoshinda katika msimu 2022-23 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwemo tuzo ya mchezaji bora, ya mfungaji bora aliyofungana na Saidi Ntibazonkiza na tuzo ya goli bora la msimu. Mayele akiwa nje ya jengo la abiria la Terminal 3 alikutana na aliyekuwa kocha wake katika klabu ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi, ambaye alikuwa anaondoka nchini muda huo kuelekea kwao Tunisia, na wawili hao walipiga picha ya pamoja wakati wakipeana mkono wa kwaheri. Na klabu ya Simba imetangaza kuachana na kiungo wake Mnigeria Victor Akpan ambaye alijiunga na timu hiyo Julai 2022 akitokea Coastal Union ya Tanga kwa mkataba wa miaka miwili, ambaye walimtoa kwa mkopo kwenda klabu ya Ihefu kwa kipindi cha miezi 6. Pia Simba imeachana na beki wake Mohamed Ouattara ambaye alijiunga na timu hiyo mwaka jana akitokea klabu ya Al Hilal ya Sudan kwa mkataba wa mwaka mmoja. Tayari hadi sasa Simba imeachana na wachezaji watatu wa kimataifa, Victor Akpan, Mohamed Ouattara pamoja na Augustine Okra. Na klabu ya Yanga nayo imetangaza kuachana rasmi na Dickson Ambundo hapo jana. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililosema, taja jina la uwanja wa klabu ya Borussia Dortmund. Na jibu ni jina la uwanja wa klabu ya Borussia Dortmund ni Signal Iduna Park. Na kati waliopatia swali hili kupitia kurasa wa Instagram ni pamoja na Madundo Junior, Juma Ismail na Beka Bash. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, Luis Suarez amefikiria kustaafu kucheza soka baada ya kitu gani? Unaweza kujibu swali kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, mchezo wa marudiano hatua ya mtoano ya kutafuta nafasi ya kucheza ligi kuu Tanzania bara msimu ujao kati ya Mashujaa na Mbeya City. Mchezo utapigwa Jumamosi ya Juni 24 katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Ofisa habari wa bodi ya ligi kuu Karim Boimanda amesisitiza kuwa mechi hiyo tangu awali ilipangwa kuchezwa Jumamosi ya Juni 24 na sio Jumatano ya Juni 22 kama taarifa zilivyosambaa. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema hakutakuwa na kiingilio katika mechi hiyo ili kutoa hamasa kwa Mbeya City iliyofungwa katika mchezo wa kwanza uliopigwa Lake Tanganyika Stadium kule Kigoma magoli 3-1, na wanatakiwa kushinda kwa tofauti ya magoli 3 ili kubaki ligi kuu Tanzania bara. Na nyota wa Ureno Cristiano Ronaldo ameingia kwenye rekodi ya dunia ya Guinness kwa mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi za kimataifa kwa wanaume, akifikisha michezo 200 kwa timu yake ya taifa ya Ureno. Katika mchezo huo wa 200, Ronaldo alifunga goli lake la 123 la kimataifa dhidi ya Iceland. Na klabu ya Chelsea imemtambulisha rasmi Christopher Nkunku aliyesaini mkataba wa miaka 6 ambapo atadumu klabuni hapo hadi 2029. Huku kiungo wa Chelsea N'Golo Kante naye akitambulishwa rasmi na klabu ya Al Ittihad ya Saudi Arabia kwa mkataba wa miaka 4 na atavaa jezi nambari 7 msimu ujao. Na kiungo wa kimataifa wa klabu ya Yanga Khalid Aucho ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka nchini Uganda inayotolewa na mtandao wa Pulse Sport ya nchini humo. Kwenye Touchline leo tunaangazia mchezo wa marudiano wa mtoano kuwania kusalia ligi kuu Tanzania bara, Mashujaa FC dhidi ya Mbeya City utakaopigwa Jumamosi.
Yes, bwana, kwa upande wa mchezo wa mkondo wa pili wa playoff kuwania kucheza ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao, tunajua nafasi imesalia moja ambapo ni Mashujaa kutoka mkoani Kigoma dhidi ya Mbeya City. Wamekuwa wakicheza na tayari kushacheza mchezo wa mkondo wa kwanza. Hapo awali taarifa zilikuwa zinasema kwamba mchezo huo utapigwa Juni 22 kwa maana ya kesho, lakini Karim Boimanda ambaye ni afisa habari wa bodi ya ligi ameclear hilo jambo na ameweka wazi ya kwamba mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni Juni 24. Lakini kwenye kuchagiza mchezo huo wa mkondo wa pili, ambapo mchezo wa mkondo wa kwanza Mbeya City walifungwa mabao 3-1, kwenye mazingira kuhakikisha kwamba Mbeya City wanakuwa katika mazingira mazuri, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera bwana, yeye ameweka wazi ya kwamba mchezo huo utapigwa katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya, itakuwa ni bure, kiingilio kutakuwa hakuna. Kwa hiyo ni bure kabisa, wana Mbeya waende wakaisupport timu yao Mbeya City ambayo ipo nyuma kwa mabao 3-1 dhidi ya Mashujaa.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.